Watu wanatafuta utajiri mpaka kwa waganga, kwa sababu sheria za dunia hii zina kanuni kwamba ili uwe tajiri, ili upate nafasi fulani.
Why people are seeking for riches, even to the witches? Because the laws of this world, they have their own principles. For you to become rich, for you to get a certain position.
Mnakumbuka Tanzania hii kuna kipindi albino walikuwa wanawindwa, si ndio?
You remember this Tanzania? There are times albinos was hunted.
Wengine walikatwa mikono ikaenda, sio kwa sababu wanapenda watu kukata wenzao, wamepewa maelekezo ya kiroho
Others were cut their hands and their hands were gone. Not because they like cutting others. They were given spiritual instructions.
kwamba ili uwe mbunge, kitakachokuwezesha tu pale, sheria zetu zinasema hivi na kanuni inasema hivi, usipofanya hakuna.
For you to become an MP, what will make you able there? Our laws say this, and the principles say this. If you don't do it, nothing.
Na mbaya sana sheria hizo
And bad enough, those laws and those principles,
na kanuni hizo zinakutaka lazima kila mwezi
they need you every month
au kila baada ya muda fulani ulivyopewa maelekezo.
or after every sometimes as you are given instruction.
Kama sio damu ya mtu ni damu ya mbuzi.
If it's not the blood of a man, it's the blood of a goat.
Na kuna watu wanafanya hivyo.
And there are those who do that.
Ni neema ya Mungu.
It's the grace of God.
Saizi huduma za Mungu zimepenya kila mahali, maeneo mengi.
Now the minister of God have had breakthroughs in many areas.
Kwa wengine hata matambiko waliyofanya yanaharibika
So others, even the richer they did, they are destroyed because we have
kwa sababu sisi tumekuja.
Amen.
come.
Halo, usione tuko hivi hapa,
Do not just look at us like here.
tunaharibu mipango ya watu wengi sana
We destroy plans of a lot of people
ili we upenye kila mahali.
for you to have breakthrough everywhere.
Halo, sasa
Amen.
Now, he said,
akasema yule mwenye fuvu akasema kila mwezi, kila mwezi au kila mwaka
the one with the school said, every month or every year,
lazima avae hiyo pete kwa ajili ya kwenda kutoa kafara.
he must put on that ring to go and sacrifice.
Ulimwengu wa giza uko umejiorganize sana.
The realm of darkness have organized itself a lot.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani wanakaa na wanaelewana na wanajua wanachokifanya.
They sit and understand, and they know exactly what they are doing.
Ni watu wa Mungu walikuwa hawajui jinsi ya kufanya.
It's only the people of God who did not know what to do.
Amepewa na mganga Malawi,
He was given with a witch in Malawi every month.
kila mwezi akitaka kutoa kafara lazima avae.
If he wants to sacrifice, he has to put it on.
Anaingia kwenye basi, kama linaenda Mwanza, yeye anaingia Dar es Salaam.
He enters in a bus. If that bus goes to Mwanza, he enters in Dar es Salaam.
Akifika